Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Kama amiri wa timu ya baiskeli nimeleta au tumefanya uhamasisho wa timu ya baiskeli leo kuja katika eneo hili la Al-Hikma kubwa na dhumuni kwanza kutoa shukurani kwa wanajai kiujumla kwa kupenda kushirikiana mara kwa mara na ndugu yetu Nurdin Kishki katika musabaka wa Qurani inapotokea pindi anapoalika. Lakini jambo la pili vile vile tunapenda kutoa tunasema kwa mwenyekiti wetu Nurdin Kishki kwamba tuko tayari kama timu ya baiskeli na wanajai kiujumla kuitumikia Qurani kwa namna yote tutapohitaji. Sisi tuko tayari kwa pamoja na wewe bega kwa bega mpaka mwisho wa uhai wetu. Lakini vile vile tunapenda kama kiongozi wetu kukaribisha, tuna shura ya kitaifa itakayofanyika mkoani Arusha. Tutakuwa na msafara wa timu ya baiskeli, tunakuomba naye uwepo katika msafara huu wa timu ya baiskeli. Lakini vile vile wanasema Waswahili, ukimfuatana na muuza miski na utanukia miski. Kwa hivyo tumekuja kutafuta miski zako. Mara nyingi msafara wa timu ya baiskeli unakuwa na changamoto mbalimbali njiani, kwa naamini wewe unafahamu hizo changamoto, basi tunakuomba inshallah tuangalie kwa jicho pevu inshallah. Mwisho tunapenda kutoa shukrani kiujumla na taasisi yako Al-Hikma kwa kupenda kushirikiana mara kwa mara na taasisi yetu pamoja na timu ya baiskeli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha wote kwa pamoja kukusanyika hapa Al-Hikma Foundation, lakini pia vile vile niwashukuru viongozi wa timu ya baiskeli pamoja na wanabaskeli kwa jumla, lakini na wanajai kwa jumla kwa kuchukua jukumu hili ambalo wamelichukua la kuja kumpongeza shekhe wetu Shekhe Nurdin Kishki kwa kuendeleza mashindano haya ya Qur'ani kwa mara ya 25, na ni imani yangu kama wanajai Qur'ani imetunyanyua. Takbir! Qur'ani imefanya nini? Imetunyanyua. Alhamdulillah. Na ndio maana vijana wamekaa wakafikiria wakasema hapana, tuje tumpongeze shekhe kwa lile kubwa ambalo walilokuwa amelifanya. Lakini pamoja na hayo wakitoa taarifa kwa yale ambayo aliyoyaongea pale uwanjani kwamba anakusudia pia kuyapeleka haya mashindano ya Qur'ani pale Arusha, basi na kusema sisi pia kama Jai tulikuwa tumejipanga kwenda Arusha na tutakuwa tuna shura kuu mwezi wa 5 kuanzia tarehe 16, 17 na 18, na tutakuwa na zoezi kubwa sana la utoaji wa damu katika uwanja wa Sheikh Amri Abedi. Tunamuomba kama itawezekana basi tumwalike yeye, lakini yeye sasa ayafanyie maandalizi au mashindano yafanyike kwenye ile shura kuu, sababu tayari tuna wanajai takriban 1000 na ushehe wapo tayari kwenda kule. Kwa hiyo tayari ni mtaji watu wa kwenda kule Arusha kwa ajili ya hilo jukumu. Ni imani yangu huyo mkuu wa mkoa atatupokea kwa shangwe kubwa, atapokea vijana wa baiskeli kwa shangwe kubwa kwa ajili ya hilo zoezi, na kuna zoezi kubwa la utoaji wa damu pale Arusha tukihamasisha. Ni imani yangu kwamba jambo linaweza likakaa vizuri kwa kushirikiana na shekhe wetu Nurdin Kishki inshallah. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Lakini mwisho kabisa nitoe pongezi, umeweza kuvijaza viwanja viwili. Ni imani yangu hata vingekuwa vitano wangekwenda, lakini pamoja na watu wamevumilia, pamoja na mvua, lile jua lilikuwa ni kubwa, lakini watu wameweza kustahimili na kwenda katika hayo. Sisi kama wanajai, kwa niaba ya wanajai wote Tanzania, nikawa kama amiri mkuu, basi tunakuahidi tuko pamoja inshallah, bega bega na wewe popote utakapokuwa inshallah, tutakuwa pamoja na wewe inshallah.
Wanajai, hakika leo umetu surprise. Sisi tulikuwa tunajua tushamaliza, lakini wanajai mkasema hapana, hatujamaliza tukio hili kubwa la kihistoria. Nyinyi mkasema hapana, tuende kwa shekhe tukamkumbushe na ile baiskeli yake, huenda mwakani tukaendesha pamoja inshallah. Nimepokea pongezi na nimepokea imani kubwa. Mwezi wa 5 mmesema mna jambo pale Arusha katika uwanja wa Amri Abedi. Mkuu wa mkoa ametuomba tumpelekee mashindano ya Qur'an tufanyie pale uwanjani, ili kumwomba ikiwezekana hilo jambo lifanyike ndani ya mwezi wa 5 ili tuweze kupiga ndege wawili jiwe moja.
Takbir!
Hii Al-Hikma hii na sifa inazopewa, lakini kazi mnayoifanya nyie si hatuwezi kufanya. Huko nyuma mahospitalini tukiingia na ndevu zetu na kanzu zetu naogopeka.
Allahu Akbar.
Lakini leo mtu akiingia na ndevu na kanzu hospitali yote Tanzania hii amani tupu.
Allahu Akbar.
Ni nyinyi mmesafisha njia. Allah alivyojalia taasisi hizi, ndugu zangu, kila taasisi Allah kaijalia nuru yake. Hii ni nuru ya Jai jamani.
Takbir!
Kila mtu ana nuru yake. Leo nyinyi mmekuja kunipongeza kwamba nyinyi bana kwenye mashindano mmefanikiwa.
Piga mwingi.
Amiri kasema viwanja vingekuwa vitano vingejaa Jumapili hii. Ndio nuru ambayo Allah katupa. Unageuza upande wenu na nyinyi mna nuru ambayo Allah kawapa, si hajatupa. Maana yake kila taasisi chukua nuru yake, jumlisha nuru nyingine, nuru nyingine, nchi nzima inakuwa nuru.
Allahu Akbar.
Na kupeni moyo kwa hadithi moja tu, hadithi al-Qudsi. Wanadamu watakapofufuliwa siku ya Kiyama, Allah atamwita mtu mmoja mmoja, anamwambia niliuguaga, hujawahi kunuzuru wewe. Mja anashangaa, he, ya Rabbi, wewe mlezi wa walimwengu unaugua lini? Uliugua? Asema aliugua mja wangu fulani, hukuwahi kwenda kumtembelea. Hukujua ya kuwa lau ungelimtembelea ungenikuta mimi kwake siku hiyo. Nyinyi mnamkuta Allah mara ngapi kwenye vitanda vya wagonjwa wengi? Na mkianza kupigwa vita mnyanyua mikono mbinguni, kazi ishafika mbinguni. Si radi, kuna watu wanaitwa Jai, wajanja wajanja tu. We mjinga mjinga, ndio maana umeshindwa kufanya hilo. Sisi wajanja tumefanya. Maana jamani, kinyume cha mjanja nini? Mjinga. Sisi wajanja wajanja na we mjinga mjinga, ngoma draw. Kwa hiyo msikate tamaa jamani, kapigeni kazi na Amir tuwasiliane mwisho wa mwezi wa 4 kabla ya msafara wao, ili tujue hizi baiskeli hizi zina teki za kutia mafuta hizi, ili tujue jinsi ya kutia mafuta. Kama Al-Hikma hizi tuwe mchango wetu mdogo wakati huo, tupo pamoja. Allah abariki sana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.